Mtu huyu alipata ajali mbaya iliyopelekea sehemu yake ya kichwa kuondolewa kwa ajili ya matibabu. Wakati wa matibabu, madaktari walijaribu kadri wawezavyo kurudisha mfupa huo, lakini ilishindikana. Waliuhifadhi, lakini ulipotea kwa njia ya kutatanisha. Hadi leo madaktari bado wanautafuta mfupa huo na kupelekea kuacha kichwa cha mtu huyu kikiwa kimeharibika. Ajali ilikuwa mbaya sana. Hakuna mtu aliyeamini kama mtu huyu angeweza kuishi tena kwa namna alivyonusurika kwenye ajali hiyo mbaya na ya kutisha. Anatueleza zaidi jinsi ilivyokuwa.
Cyane. Ntabwo nzi ngo impamvu.
Mtu huyu alizaliwa kawaida na aliishi maisha ya kawaida na alikuwa akiendesha pikipiki ili kujipatia riziki. Lakini siku moja mbaya zaidi maishani mwake, aliamka asubuhi na mapema ili kwenda kazini kama kawaida. Na alipokuwa akiendesha pikipiki, kulikuwa na gari lililokuwa likiendeshwa kwa mwendo kasi. Lilikuja na kumgonga mtu huyo. Wakati ananyanyuka, kuna mwingine akamgonga tena mtu huyo. Na hiyo haitoshi, mwingine ambaye alikuwa na gari iliyokuwa ina mwendo mkali ikamgonga kichwani akiwa amelala chini. Hiyo ilikuwa habari mbaya kwa familia yake, ambapo walikuja kumtafuta mtu huyu na kupata wakati mgumu. Wahudumu wa afya walikuwa wakimhudumia na kujaribu kuokoa maisha yake kulingana na hali ya mtu huyo. Walioshuhudia walisema chanzo kikuu cha ajali hiyo mbaya ni mwendo kasi. Baada ya kugongwa na magari matatu, kila mtu aliyekuwa pale alikuwa na jambo moja tu akilini mwake. Wote walizani mtu huyu asingeweza kuishi, lakini kwa njia ya kustaajabisha, mtu huyu alikuwa bado anapumua, lakini katika hali mbaya, kwani alikuwa haoni wala kuongea. Mtu huyu baadaye alizimia kwa miezi mitatu, na wakati huo madaktari walikuwa wakimtibu. Baada ya kufanyiwa vipimo, walikuta kuna mfupa uliovunjika kichwani. Walifanya kazi sana kuhakikisha anaishi, na ikibidi wauondoe huo mfupa uliovunjika. Na hii ilikuwa sababu ya kichwa chake kupata muonekano huu ambao kwa kumtazama tu unajua kuwa kuna sehemu ya kichwa chake haipo. Baada ya miezi mitatu hospitalini, aliambiwa aende nyumbani, lakini mtu huyu alikuwa bado hajapona kabisa, kwani hakuweza hata kutembea mwenyewe. Baada ya kipindi cha mwaka mmoja, aliambiwa arudi hospitalini ambako madaktari walitaka kumweka ile sehemu iliyoondolewa kichwani. Mfupa huo haukuwepo na kila mtu alishangaa, kwani waliutafuta lakini haukupatikana na hawakujua ulipokuwepo, ulipotea kwa njia ya ajabu. Tangu ajali hiyo, mwanamke huyu anasema mwanaume wake hayuko sawa, kwani matendo yake sio kama mtu mzima, kwa sababu anafanya mambo kama mtoto mdogo na haongei vizuri, bali anaongea kwa kigugumizi. Na mwanaume huyu hawezi kufanya chochote bila amri ya mwanamke, na ndiye anayefanya shughuli zote. Hiyo ina maana kwamba kwa sasa familia hii ina maisha magumu mno, tofauti na mwanzo. Kipindi cha nyuma mtu huyu ndiye aliyekuwa akifanya kazi na kuihudumia familia yake. Alikuwa chanzo pekee cha mapato na kila kitu kilionekana kinaenda sawa, kwani mwanamke huyu alibaki nyumbani kutunza watoto. Sasa mwanamke huyu anatakiwa kuchukua majukumu yote na kufanya kazi kwa ajili ya familia. Tangu mwanaume huyu apate ajali, hawezi kufanya lolote. Hivyo mwanamke huyo ni lazima aamke kila siku, aandae kifungua kinywa, kisha aende kufanya kazi kwa ajili ya familia yake, huku akimwacha mume wake nyumbani, kwani hawezi kufanya jambo lolote. Mwanamke huyu ndiye zawadi pekee kutoka mbinguni, kwa sababu amekuwa mwaminifu kwa mume wake na yuko tayari kumsaidia mume wake na kulea watoto wake, huku akingojea labda siku moja ataongea vizuri na kupona kabisa. Anafikiri kwamba magumu yote haya ni kutokana na mfupa wa kichwa uliopotea, na labda hii ndiyo sababu ya mwanaume huyu kugombana naye, kutokana na kuwa na tabia kama ya mtoto wa miaka 7. Tunaomba Mungu asaidie familia hii. Asante kwa kutizama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.